Fedha hii ni ya moto na mtu ataitapika asubuhi. Naomba nirudie tena, fedha hii ni ya moto na mtu ataitapika asubuhi. Uongozi wa wilaya wote tuko macho kuweza kufuatilia mwenendo na utaratibu wa utekelezaji wa ujenzi wa madarasa haya. Fedha hizi zikasimamiwe ili ziweze kuleta matunda ambayo Mheshimiwa Rais anayatarajia. Lakini pia utekelezaji wa miradi hii uendane na thamani ya fedha ambayo imeletwa. Sitarajii kuona kiongozi yoyote au mtu yoyote ambaye amepewa mamlaka ya kusimamia utekelezaji wa mradi huu anakwenda kinyume na maelekezo ambayo tayari tumeshapeana. Na niendelee kukuelekeza mkurugenzi, kazi kubwa mmekuwa mkiifanya pamoja na wataalamu wenzako. Tusiishie hapo. Fedha hizi zimekuja moja kwa moja zimeingia katika akaunti za shule. Wenzetu wapo kutusaidia kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi hii, lakini tusiwaache mkono. Lazima wataalamu wetu waendelee kupita katika maeneo kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa.
Panga kusimamia fedha hizi kuhakikisha kwamba lengo kubwa la Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan linatimia, ya kwamba kuhakikisha wanafunzi wetu wote wa wilaya hii ya Mkuranga hawapati changamoto yoyote ya kuhusiana na swala zima la elimu. Napenda pia kukuhakikishia kwamba mimi pamoja na wenzangu tumejipanga kwenda kusimamia miradi hii na kusimamia fedha hizi kwa uaminifu mkubwa, kwa uadilifu mkubwa.
Maambukizi ya uviko katika wilaya yetu, na fedha hizi zimegawanywa katika makundi makuu mawili, ambapo kundi la kwanza ni kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 146, ambapo kati ya hivyo vyumba vya madarasa 116, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kwa ajili ya shule zetu za sekondari, ili sasa tuweze kupokea wanafunzi kwa kipindi cha mwaka 2022. Kwa hiyo kwa kata ya Vikindu peke yake, kwa shule hii ya Vikindu tumefanikiwa kupata vyumba 19 vyenye thamani ya shilingi milioni 380, kujenga vyumba 12 vyenye thamani ya shilingi milioni 240, kwa sababu shule hii ni kubwa, ina wanafunzi wengi.